Mambo vipi?
Poa poa.
Shida nini boss?
Shida ya huu mgomo ni mambo ya tozo, taxation. Yaani kiukweli sasa hivi kodi imekuwa kubwa sana, yaani ukianzia bandarini, majengo, yaani kodi za bidhaa hizi nazo bidhaa zimepanda bei. Yaani hata ukija ukifanya utafiti we mwenyewe tu, ukifanya research, bidhaa iliyokuwa inanunuliwa mwaka jana mwezi wa 12 bei ya asilimia hata 5, yani imeongezeka kutoka mwaka jana mpaka sasa hivi mwezi wa 12 mwaka jana mpaka leo mwezi wa 6 huu ishaongezeka asilimia 5. Unakuta kitu labda kilikuwa cha 150,000 sasa hivi 200,000 hadi 220,000 hadi 30. Bandarini kodi inavyozidi kuwa kubwa, na sisi wenyewe huku hatuwezi tukauza tena vile vile. Majengo pia yamepanda kodi, fremu hizi nazo zimepandishiwa kodi. Huwezi ukakuta Kariakoo, huwezi ukakuta fremu mtu anakwambia fremu analipa labda 800,000, sio kweli. Sasa hivi yani kuanzia mwaka huu mpaka tunapoendelea unamkuta kwa mwaka mtu analipa milioni 15, mwingine hadi milioni 20. Tunategemea na sehemu na sehemu. Hasa mtu ukisema ufanye na wateja wetu ndo wale wale kiukweli bro. Yaani wateja ndo wale wale, asikwambie mtu usije ukamwona huyu anaenda anarudi. Yaani anajua huyu mimi mteja wangu huyu. Haiwezekani leo nilikuwa namuuzia kitu cha 150,000, anakuja nianze kumwambia 200,000 na achukui kimoja, ni kuanzia pesi 100, 200, 300. Mpiga hesabu ule mtu anaona kabisa asilimia 5 nzima ni imepanda ya bei. Hivyo mtu wewe unaweza ukampoteza au bado akaendelea kuwa mteja wako? Bado ataendelea, atapotea. Kiukweli atapotea kwa sababu ya wewe umepandishiwa bei, mimi nimepandishiwa kodi. Siwezi nikamuuzia bei ile ile kwa sababu sitokuwa nilichokifanya, natakiwa nimlipe mwenye frame, nilipe TRA, nilipie kodi, ushaelewa? Na mheshimiwa amekuja ameongea, tumemuelewa. Ila issue sisi bado hatujatoa kero zetu. Nini chanzo cha mgomo? Na hisi bado hajakijua chanzo cha mgomo. Yaani serikali inatakiwa ijue chanzo cha mgomo, kwa nini mmegoma? Kitu gani kinasababisha mgome? Okay, mmegoma kwa sababu 1 2 3. Tupeni muda, tunashughulikia, tunatatua. Wakitufanyia hivyo hamna anayegoma. Hamna asiyependa kufanya kazi yani. Yaani usione watu wamefunga maduka yao. Sawa, ni kweli watu wamefunga maduka, wanakosa pesa kwa siku ya leo, kesho kama wataendelea kugoma siku 3. Lakini tunaamini katika mgomo huu, tumegoma leo, kesho na kesho kutwa tunajitengenezea njia ya serikali kuweza kuja kutatua kero yetu. Mimi naamini serikali ikae chini, itishe, iwaite wafanyabiashara, ikae nao chini, iwaeleze, iwaambie nini shida yenu, kero yenu nini hasa kilichowafanya mgome na kwa nini mmegoma. Mimi naamini ikifanya hivyo, Kariakoo ni soko kubwa sana bro. Yaani hili ni soko la kimataifa. Yaani ukikaa hapa asilimia kubwa ni mtu anakuja anafunga mzigo wa hela nyingi yani. Anatoka Malawi, anatoka Zambia. Lakini ukija ukifanya research, Dar es Salaam ina bandari. Kutoka hapa hadi bandarini ni kilomita so hata 2 hazifiki. Kutoka Kariakoo mpaka bandarini. Lakini Uganda, Kenya, wote wana masoko makubwa tu. Ila kuna wa Uganda wanakuja hapa hapa Dar es Salaam. Ila ukienda na kuna Watanzania tunatoka hapa hapa Tanzania tunaenda Uganda. Lakini Uganda soko lao lipo chini. Hawana bandari ila soko lao lipo chini. Ushaelewa? Kwa mfano hai, yani sawa sawa mimi nyumba yangu ina mlango, yako haina mlango. Wewe unapitia unaingia ndani kwako kupitia mlango wangu mimi. Lakini unapita kwa uwepesi. Ila mimi mwenye nyumba yangu yenye mlango kuingia ndani kwangu tu naingia kwa tabu, ndo maana yake hiyo. Sidhani kama kusema eti serikali itaona hakuna, yani hasara itakuwepo. Yani hasara itakuwepo. Yani huwezi ukaingia peponi bila kufa, bila kupata umauti. Na huwezi kuwa bosi bila hasara. Kwa hiyo tunachokifanya hichi hapa, wamachinga wameruhusiwa wafungue. Watauza leo, kesho, kesho kutwa bidhaa zitaisha. Ndio wataelewa maana ya sisi hapa. Wao wananunua, ujue bro, kuna blaza hapa ananukuu maneno yake, ameongea kuwa wanaoshangilia hapa kuambiwa wafanye biashara zao, asilimia kubwa mtu ambaye anatumia mashine ile ya electronic, kuna makadirio, yani anakuwa anakadiriwa makadirio yake ya mwaka alipe kodi. Kitu kikubwa kinachokuja kutuumiza sisi hapa ni kodi. Yeye machinga afungue, hana kodi kubwa inayomuumiza kichwa. Na machinga sidhani kama atakuja labda kuwekewa, yani wao ni kupangwa tu, wameambiwa bwana meza yako ina urefu hapa, Sentimita hizi hivyo. Ila huku kwetu sisi ndo vipengele vinakuwa vingi, kodi zinapanda. Yani hamna za kushuka, yani asilimia kubwa tu zinapanda. Na ndio maana hata ukifuatilia mgomo wa mwaka jana ulikuwa ni hivyo hivyo tu. Kodi kupanda, mara mzigo umezuiliwa, sijui ya vibali havijatimia, yani hivyo.
Kabla ya kugoma mlishawahi pengine kuzungumza na uongozi na wakawajibu nini?
Kwa mimi hapa binafsi sijawahi kwenda kwenye kikao chochote, ila kwa sababu mwenyewe hapa mimi ni mfanyakazi na bosi wangu. Kwa hiyo mabosi zetu sisi ambao tunawauzia mali zao ndo wao wanakuwa wanaenda kwenye vikao, ambao ndo serikali inatakiwa iitishe kikao kati ya wafanyabiashara na wao, wakae chini wazungumze, wakubaliane, wamalizane pale, kila mtu aondoke na roho ya, yani awe na amani. Ukija ukiangalia hapa mkuu wa mkoa kweli ameongea akasema atakayefungua afungue, asiyefungua afunge. Lakini unaweza ukageuza kamera hapo ukatembea mtaa huu wa Kongo wote, ukapita mtaa wa Swahili ukakuta maduka, yani hata ukahesabu Kariakoo ina maduka zaidi ya 10,000, lakini maduka 100 hayafiki yalofunguliwa. Duka kama duka, sio goli, duka hauwezi ukakuta limefunguliwa, kwa sababu mtu anajua atafungua leo, kesho, kesho na kesho kutwa mzigo wake unafika bandarini pale, kodi kubwa. Kwa hiyo anaona bora agome leo, kesho na kesho kutwa, kero yake itatuliwe, apunguziwe kodi, apunguziwe makato ili aweze kufanya biashara. Hamna, yani asilimia kubwa wengi tumewapoteza wateja wetu yani. Na ukija ukiangalia wengi tunafanya biashara za ukichaa ili mtu aendelee kuwa mteja wako, unamwekea faida ambayo haina maslahi.
Hiyo ndio hali halisi ya hapa Kariakoo, ambapo ni kufuatia mgomo wa wafanyabiashara wa maduka kwa siku ya leo ya Jumatatu, na kama unavyoona hali halisi, maduka karibu 90% yamefungwa na wanaofanya biashara hapa ni hawa wamachinga wadogo wadogo maarufu kama mawinga ambao wananunua bidhaa zao katika maduka ambayo kwa sasa yamefungwa. Naitwa Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Media kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yupo Lux, tukihakikisha kila kitu ambacho kinatokea hapa kitakufikia kwa wakati sahihi.